Jambo, ni Jumatatu Oktoba 18, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema msingi sahihi. Neno letu la msingi linatoka katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, nalo linasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kila kitu kinachotakiwa kusimama na kuhimili kinahitaji msingi mzuri na imara. Kwa hiyo kila Mkristo lazima awe na msingi sahihi wa neno la Mungu na mafundisho sahihi ya Kristo. Inaanzia na kuwa na hamu kubwa ya neno la Mungu lisiloghoshiwa, lisilochakachuliwa. Hakuna kitu kingine bali ni neno la Mungu peke yake ndilo linalokupa uhakika wa kukua kiroho. Maandiko yanasisitiza kukua katika ukamilifu kwa kuanzia katika kuhakikisha kuwa unaielewa misingi. Luka anaripoti za jinsi Mtume Paulo alivyotumia shule ya Tirano kuhojiana na kufundisha, akiwasilisha neno la Mungu kila siku kwa Wakristo wapya kwa muda wa miaka 2. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Paulo alikuwa na aina mbalimbali za watu ambao walikuwa katika viwango tofauti vya kujifunza, lakini alihakikisha wote wana msingi sahihi. Baada ya misingi, hata hivyo, ni muhimu kuhamia katika darasa la juu, mafundisho ya juu zaidi. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo, kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Na hayo tutayafanya Mungu akitujalia. Rejea Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yote haya yanasaidia kuweka msingi mzuri na imara ambao juu yake maisha ya Mkristo ya huduma yanaweza kujengwa kwa mafanikio. Maneno ya Yesu kuhusu kuwa na msingi imara kwa ajili ya maisha yako ni muhimu kwa ajili ya mawazo yako. Tafakari juu yake wakati wote. Alisema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Rejea kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24 hadi 27. Tafsiri ya NIV. Maombi. Mpendwa Baba, nimejitoa kikamilifu kwako na katika neno la neema yako ambalo linaweza kunijenga na kunisaidia kutembea ndani yake na kufurahia haki yangu ya urithi katika Kristo. Nimejengwa katika mwamba imara wa msingi wa neno na Roho. Ninabadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu na kuwekwa katika nafasi ya kutimiza hatima yako katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi masomo zaidi tunapata katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Neno linasema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Na katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14 neno linasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.